Kwamba yani kumwabudu Mungu lazima ni nafsi yako ndio inayosifu. Wangapi wamenielewa mimi jamani? Wanaosifu kutoka ndani ya moyo ambao Bwana anasema wataniabudu katika roho na kweli. Ni wewe, ni vyombo. Kwa kadri tunavyoendelea na maisha, ni kwamba kuna ubunifu mwingi kuhusiana na kusifu na kuabudu, ubunifu mwingi na kuna hali kubwa sana ya maarifa kuhusu kusifu na kuabudu, lakini tunakosa kusifu na kuabudu kuliko halisi. Mambo yanayozuia kusifu na kuabudu kusiwe halisi. Hebu tuseme wote, mambo yanayo kusifu kusiwe. Kuto kujua sifa na kuabudu ni dhabihu. Kuto kujua sifa na kuabudu ni dhabihu ama ni sadaka. Kusifu na kuabudu ni dhabihu alafu ni sadaka. Hebu sema ni dhabihu na sadaka. Kitabu cha Waebrania kinaonyesha hivyo, sura ile ya 13 mstari wa 15. Waebrania sura ya 13 mstari wa 15 inaonyesha neno hilo, na tumpe Mungu dhabihu za sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake. Jamani, amen. Kumbe ninatakiwa nielewe ya kwamba ninapokuwa mbele za Mungu kwenye kusifu na kuabudu, ninajitoa dhabihu. Hiyo ni sadaka mbele za Bwana, ni sadaka ya kinywa kinachosifu. Amen. Tena anasema daima, na anasema ya kwamba midomo yangu inayoliungama jina la Yesu. Ina maana sifa ni midomo inayoungama jina la nani? La Yesu. Na unaweza pia ukaangalia ile Zaburi ya 27 mstari wa 6. Zaburi ya 27 mstari wa 6 b. A anasema hivi, na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka, nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake, nitaimba, naam nitamhimidi Bwana. Kumbe kutoa dhabihu, kutoa sifa, shangwe, shukurani, nderemo, kucheza ni dhabihu mbele za nani wapendwa? Mbele za Bwana. Jamani, amen. Sasa unaweza ukashangaa sana siku za leo tunapoendelea kusifu na kuabudu, watu hawawezi kujitoa kama dhabihu, hawajitoi kama sadaka. Maana yake kusifu na kuabudu ni sadaka kama zilivyo sadaka za pesa, sadaka za mali na kila kitu. Ndivyo kusifu na kuabudu kulivyo, maana tunapeleka sifa kwa Mungu. Ndio maana sifa wakati mwingine imejaa shukrani kwa Mungu kwa ajili ya matendo makuu ya Mungu aliyotufanyia. Mtu aseme amen. Jambo la pili ambalo linazuia sifa isiwe halisi au tunajikuta hatuwezi kufanya vizuri ni kukosa unyofu wa moyo. Kukosa unyofu wa moyo. Kwa kukosa unyofu wa moyo. Mchungaji aliyepita amezungumza kidogo hapa mambo fulani fulani. Amezungumza ya kwamba wakati mwingine unashika maiki lakini maisha yako yenyewe hayasemi hivyo. Maisha yamejaa kitu kingine, lakini umeshika maiki kitu kingine. Maana yake ni vitu viwili ambavyo vinakinzana, lazima vitazuia sifa. Usipende kuimba sifa, usipende kushukuru kwa Bwana huku maisha yanakataa. Maisha yanaongea kingine, maisha yanaongea uongo, Maisha yanasema uongo, maisha yana matusi, maisha yamebeba kitu kingine, lakini unapeleka sifa, unasema wewe ni Ebeneza, ni Mungu umetusaidia, wewe ni mfalme, lakini jana yake kuna mambo mengine umeyafanya huwa haviendani. Niondoleeni nini? Kuna wakati sifa na kuabudu inaweza ikawa ni makelele kwa Mungu. Yaani Mungu badala ya kusikia kitu kizuri, Mungu badala ya kusikia utamu, wewe unapomuimbia na kumwabudu na kumsifu na kushangilia na kulia machozi ya shangwe, anaona una makelele sana, wewe unapiga makelele mbele za Mungu. Anaona ni nani huyu anayenipiga piga mikelele? Maana yake sifa ikiwa mbovu kwa Mungu inakuwa ni mikelele, lakini sifa ikiwa njema kwa Bwana inakuwa ni harufu nzuri ya manukato. Manukato. Jambo la tatu, kuchanganya sifa na kuabudu na hisia mbaya. Kuchanganya sifa na kuabudu na hisia mbaya. Neno inasema wewe ndiwe Mungu uliyetutoa nchi ya Misri, tunakuabudu, tunakusifu, tena tunakuchezea, na mziki ukapigwa na kila kitu kikapigwa, lakini mbele ya macho ya hao watu wanaoimba hivyo kumesimama ndama aliyechongwa. Mmenielewa? Hiyo ni kuabudu kwenye hisia gani? Mbaya. Maana yake uimbaji na kusifu na kuabudu ambapo kumechanganya mamungu wawili kwa pamoja, hiyo sifa haiwezi kufanyeje? Kufika kwa nani wapendwa? Kwa Mungu. Sasa kizazi cha leo, hivi nyinyi ni kizazi cha leo au cha kesho? Sasa siku hizi imeibuka hali ambayo mimi sijaielewa kabisa, inafanana na hii ya Musa, inafanana na ya watu mdomoni wanasema Ebeneza, Ebeneza we Ebeneza, lakini mbele yao kuna nini? Kuna sanamu. Sasa nisikilize, kusifu ambako kunamchukiza Mungu. Mtu ana kwenye ufahamu wake ana picha ya Diamond, ana picha ya uchezaji wa Diamond, tena amenyoa na kama anavyonyoa nani, ikiwezekana ametengeneza kasuruali kake kamekaa kama nani, lakini siku hiyo ama saa hiyo ni wakati wa kumpigia Bwana makofi. Tunasema tunamwimbia Bwana. Bahati mbaya na wimbo wenyewe unaweza kufanana fanana muziki wake na nani? Sasa mtu wa namna hii mdomoni anasema Ebeneza, lakini moyoni anajaribu kufikiri kwamba hivi nikicheza kama Diamond nitafanyaje? Sasa hiyo ni sanamu. Mmenielewa? Kwa hiyo tunadhani mtu amezama kabisa yuko kwa Bwana, kumbe amemweka nani wake pale mbele. Nani? Sasa tutamwabudu Mungu kweli? Yeah? Usiweke sanamu mbele yako ikawa badala ya nani? Usimweke mwanamuziki unayemjua kule nje alafu ukamwapply kucheza kwake hapa mbele. Ni dhambi mbaya sana, ni dhambi mbele za Mungu. Hebu sema ni dhambi. Kemea kabisa yule mwenzako. Kuna mtindo mwingine ambao upo, mchungaji Alex, sijui kama umeuelewa. Unatungwa wimbo, unawekwa maneno ya Kikristo, ya Kibibilia, lakini mziki wake na kila kitu unakopi ule wa kule, alafu unauleta kanisani. Kipentekoste ni dhambi. Usiige kila wenzako wana miungu wanayokwenda kufukiza uvumba ili wapate nguvu, wakusanye kundi kubwa la vijana kwenye makongamano yao ya madisko yao. Sawa, eh? Anaenda mahali anafukiza mauvumba ili apate pesa nyingi. Sasa anaambiwa afanye kitu ambacho kitakuwa kinaigwa na vijana. Anaambiwa ili ufanikiwe, nyoa kwa namna hii.
Nguo yako ni nguo nzuri tu, suruali nzuri, lakini wewe kata ionekane, ionyeshe mapaja huko. Sasa ujinga wetu, kwa sababu kitu chochote ambacho kimetoka kwenye mtandao tunadhani hiki ndio nini, ndio mtindo mpya. Akabao sio mtindo mpya. Mwenzako ni masharti aliyopewa ili avutie kundi kubwa. Mmenielewa nyie? Sasa wewe unakwenda kumuiga mtu ambaye mwenzako yuko kwenye biashara zake, na ndio mapepo yake yamekaa humo ndani. Mapepo yake yamemruhusu kwamba ili uvutie watu wengi, fanya 1 2 3. Wewe unakwenda unakata suruali na wewe unatembea na wewe unanyoa hivi, unanyoa, unaacha nywele ziko hivi, na wote mlionyoa hivyo mkakate haraka sana, mtakagua ukakate. La nne, kufikiri kwamba bila vyombo huwezi kumsifu Mungu. Kufikiri kwamba bila vyombo huwezi kumsifu. Yaani kuna watu wanafikiri bila vyombo hujamsifu Mungu. Kuna watu wanafikiri bila drums. I said, hebu piga drums kidogo. Piga tu chochote kile. Sasa kuna watu wanafikiri kusipokuwa na hivyo huwezi kumsifu Mungu. Jamani, sivyo. Haya. Sasa kuna watu wanafikiri leo hatukuwa na vyombo, kwa hiyo hakukuwa na nini? Hebu tusimame kidogo. Hakuna swali ninauliza, aliyesifu ni sisi, ni vyombo? Yeah? Haya, swali la pili, vyombo vinamjua Mungu? Vyombo vinabubujika, vinajazwaga Roho Mtakatifu, vitaenda mbinguni? Sio kwamba tukienda mbinguni tutapaa na vyombo vyetu. Wewe ni Bwana unaweza, hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Nyosha mikono kwa Bwana Yesu. Yeah. Mungu hakuna. Yeah. Kusifu, anayeabudu na kusifu ni wewe mwenyewe. Jamani, amen. Anayeabudu na kusifu ni nani? Sio nini? Vyombo, ni accompaniment. Sasa ukiwa chumbani, sifu Mungu. Ukiwa wapi? Peke yako, wewe msifu nani? Wala hahitaji watu wengi. Wewe msifu nani? Mkiwa wawili sawa, lakini uko mwenyewe, wewe msifu nani? Ya kishetani. Hebu sema ya kishetani. Unahama pale kanisani kwako, eti unahamia kanisa la jirani kwa sababu wenyewe wana nini? Lakini mwisho ni kwamba lazima ujue, kutokujua nguvu ya sifa na maombi, sifa na ibada. Kutokujua nguvu ya sifa na ibada inawafanya watu wasisifu Katika ule ukweli, kutojua nguvu iliyomo ya kusifu na jamani, amen. Nimalizie kwa wewe kusimama wakati huu tunapomalizia kuelezea hii. Simama sasa, tumalizie hapo. Kukosa kuijua nguvu ya sifa na kuabudu. Kusifu na kuabudu huwa kuna nguvu, imo nguvu kubwa, imo nguvu kali, imo nguvu inayopindua pindua. Kwenye sifa imo nguvu ya kuondoa mapepo. Kwenye sifa ipo nguvu ya kuvunja vunja malango ya magereza. Amen. Amen. Kwenye sifa imo nguvu ya kuponya wagonjwa. Usipoijua hiyo, ndio utakuwa unajichezea ovyo ovyo tu, unajichezea, unajipelekesha huko, unakuwa nusu Alikiba, nusu Diamond, nusu tuko kwenye sifa. Huwezi kujua kwa sababu huielewi hiyo nguvu. Ukiwa kwenye sifa ujue tuko mbele za nani wapendwa, na anayeimbiwa ni nani, tunayemsifu ni nani, tunamtolea dhabihu za nini? Nimesema za sifa. Ukishajua kitu cha namna hiyo, utamwabudu Mungu kwa usahihi. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu anatutia nguvu. Nimemwona, nimemwona, nimemwona. Ninaomba inua kizazi hiki Bwana cha watu watakaolisifu jina lako Mungu. Wapo Bwana watakaokaa magotini mbele zako wakiliabudu jina lako Bwana, maana Mungu tayari kipo kizazi ambacho Bwana kitainua mikono yao juu. Baba, watakusifu, watakuinua, watapiga vigelegele, watashangilia mbele zako Bwana, wakitambua ya kwamba wewe unaweza yote. Na Bwana, hata yale yaliyo mbele yao, ipo Bwana mambo mbele yao, yapo mambo mbele yao ambayo wanafikiri na kuwaza itakuwa kuwaje Bwana, lakini sasa tumekwisha kujua ya kwamba tunakuabudu Mungu ambaye unaweza. Katika jina la Yesu Bwana nimeomba na kushukuru. Wote tuseme amen.